Of Githua. Kama kuna wale watu wako na nguvu wanashikilia chama hapa, turuhusiwe hiyo, tuendelee na hii ama namna gani? The other thing I want to say is this. Tunashukuru kwa sababu tumeona, na unajua sisi hapa Nyeri we shoot straight, hatuendi kona, si mnajua twaragia ma tondu ma niwe turaga. Tumemwangalia mzee wa kitendawili polepole, tumeona rais amejaribu awezavyo, tukakufia kupigania hii serikali, na mnajua kulikuwa si rahisi kupata hii serikali, ilikuwa rahisi? Hata hawa machifu mnaona hapo walikuwa maadui yetu, na tulipigana ndio tupate hii serikali. Sasa tusiwe ati serikali imetulia, iko na rais, iko na deputy wake, iko na chief prime cabinet, alafu mnaanza kutafutia mtu mwingine hatujui ni nani huko, kwa sababu tabia yake tunaielewa, ama si kweli? Tunasema kwa sababu rais ameona hekima ampeleke bunge, hayo mambo yafanyiwe bunge na yaishie wapi? Sababu, na ni vizuri tuseme, na I don't mind saying this, hakuna mtu amekaribiana na Raila maneno yake ikatembea. Alienda kwa Rais Uhuru Kenyatta, what happened? Akaenda kwa Moi, what happened? Sasa hata hii serikali ambayo tumeng'ang'ania hivi na maombi, mnataka tena achanganye na ile mambo yake? So me, as far as I stand as Mutahi Kahiga, I support the president on condition kuna laini. Tunaelewana? Isiwe ati ni ile ngamia inaingiza kichwa alafu kutoa nishi, because the minute we do that, hata hawa akina Simon watatolewa. Unafikiri atakuja peke yake? Atakuwa yeye akija huja na familia amebeba hivi, anasema toa Simon, weka huyu, toa huyu, toa huyu. Hiyo hesabu msikubali. Na mimi najua Cabinet Prime, Mheshimiwa Mudavadi knows that. Amekuwa na huyo mzee sana, alisumbuliwa naye mpaka na si ni kweli. Kwa hivyo tukiwa hapa, the land of the Mau Mau where we speak the truth, tunasema we support the president on that ya kutuliza, tuende bunge na tuulize tu. Unajua ni vizuri, I don't like history but ni vizuri kusema hakuna IEBC hajakoroga. Kuna IEBC hajakoroga. Sasa pengine hii anataka tuweke Oburu Odinga ama sijui nani ndio maneno yake itembe, but in 2027 my advice to the former prime minister, badala ya hii kiswa karata mingi, si ujipange 2027 muonane na William Ruto pale kwa ballot. Alafu kama na nikiangalia sana takuwa ni hiyo tu, tutakuangusha hata vile tulikuangusha hii mwaka, kwa sababu wakati ile ulikuwa na deep state na sisi tulikuwa raia, lakini tulichukua, si ni kweli? So we must let us stop hiding our heads in the sand. Tuseme we support the president on that line, but we say kuwe na laini pale, asi iko kalaini, akipita hiyo laini hata mheshimiwa utaona kila kitu itaharibika hapa. So we allow him aendelee, na kwa vile hayuko bunge, it is open to say that parliament only allows parliamentarians. Kwa hivyo wale wako ndani, hata kama ni kamati itatengenezwa, watengeneze ya wabunge na sisi tutengeneze ya wabunge. The issues on the table ziwekelewe, zijadiliwe bunge, zipitishiwe bunge na zisiondoke wapi? Kwa bunge. Ama nyinyi mnasemaje? Tuko pamoja ama niko peke yangu? Tuko pamoja. Unaona tuko na hawa watu sababu tulikuwa pamoja in the trenches. So having said that, ladies and gentlemen, ningetaka nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa nimkaribishe. Mnamjua alikuwa anaitwa His Excellency. When was that? Wakati alikuwa Vice President, na sasa ni Chief Prime, Chief Cabinet, Chief Prime, ama ni Cabinet Secretary. His Excellency Musalia Mudavadi aweze kuzungumza nasi. Hebu let's give him a small clap to welcome him in Nyeri.
Usimzuie. Okay. Unaweza keti. Asante sana, ndugu yangu Governor Mutahi Kahiga, governor ambaye tunamheshimu sana kwa taifa letu.
mjane wa ndugu.
Mchanganyi wale watakuwa na wananchi wote, hamjambo. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimekuja siku ya leo kujumuika pamoja nanyi tunapo mpumzisha rafiki yangu ambaye anaitwa Philip. Nimesikiliza, ukisikiliza hadithi ya Philip, kuna watu wanauliza alikuwa TNA, akaenda Jubilee, akaenda sijui gani, sijui hata Uhuru Kenyatta amezunguka namna hiyo tu. Si ni mnajua siasa haikai ati style moja, ile inakaa tu ni ya Reverend. Anakaa huko na unakaa. Hii yetu tuna mutate sometimes, tunaangalia hewa Ndio tunaenda. Basi tuseme mwenyekiti wa chama cha ANC huyu ambaye amepumzika, ambaye pia alikuwa ni mwenyekiti wa machairman wote wa Mount Kenya, ni mtu ambaye ninatarajia kila mwanasiasa katika Mathira na katika Nyeri, wale wametafuta viti wamefaidika na hekima yake. Lazima mumekutana na Githua mahali, leo anatoka upande huu, kesho ako huko, na hiyo ndio hali ya siasa ama namna gani? Mimi naona aspirants wengi wako hapa, hata wa Jubilee na waona huku. Hii mambo ni sawa sawa. Tuseme kwa familia, poleni sana. Mam, tutatembea hii safari na wewe. Nilikuwa nakuambia just I think a day or two before he died, he was telling me alikuwa anapanga harambee May. Sikujua kama ni ya huu ugonjwa ama ni ya nini, but we were talking and we were agreeing that we would do something. Tuseme haya mambo ambayo yanapatikana especially ya magonjwa, tunajaribu sana Prime Cabinet Secretary, na tungetaka kuomba wakati economy inatulia, pesa ziongezwe kuja kwa county, ndio hizi hospitali, something like dialysis which we are able to offer. Sasa NHIF juzi imesema it will only allow 8 dialysis that it will pay for. Na tukijiuliza kweli 8 are not enough, yet we are contributing. We may ask you to reconsider that wakati mnapanga hii maneno ya NHIF iangaliwe vizuri, ndio hao wananchi walipe NHIF na inawasaidia kwa haya, because dialysis is quite expensive. Si mara moja, si mara mbili, si mara tatu. Tumeongea na Githua akiniambia kesho yale pesa za kesho sina, zimebaki 5,000. You know, it's a headache. It's not si rahisi. So tuseme poleni kwa jamii. Philip ameenda mapema, kuna miaka 12 yake nimefanya hesabu imepotea, kwa sababu Reverend Chege anatuambia miaka yetu ni 70. Sasa hiyo 12 tunasema iongezwe hawa watu. So ama mnyi mnaonaje? Kwa sababu hiyo 12 ni ya he has gone at 58, he should have gone at 70. So tuongeze hiyo ingine ipatiwe jamii. And as a family we pray that you work together, mshirikiane. Au Githua, kama kuna wale watu wako na nguvu wanashikilia chama hapa, turuhusiwe hiyo, tuendelee na hii ama namna gani? The other thing I want to say is this. Tunashukuru kwa sababu tumeona, na unajua sisi hapa Nyeri we shoot straight, hatuendi kona. Si mnajua twaragia ma tondu ma niwe turaga. Tumemwangalia mzee wa kitendawili polepole, tumeona rais amejaribu awezavyo yale mambo tukakufia kupigania hii serikali, na mnajua kulikuwa si rahisi kupata hii serikali, ilikuwa rahisi? Hata hawa machifu mnaona hapo walikuwa maadui yetu, na tulipigana ndio tupate hii serikali. Sasa tusiwe ati serikali imetulia, iko na rais, iko na deputy wake, iko na chief prime cabinet, alafu mnaanza kutafutia mtu mwingine hatujui ni nani huko, kwa sababu tabia yake tunaielewa, ama si kweli? Tunasema kwa sababu rais ameona hekima ampeleke bunge, hayo mambo yafanyiwe bunge na yaishie wapi?